Kwamba Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Iramba mkoani humo kimeanza maandalizi ya kufanyia ukarabati uwanja wake wa michezo wa Lulumba ili kufanikisha michezo aina mbalimbali kwenye uwanja huo, lengo likiwa ni kukiongezea chama hicho mapato yake pamoja na halmashauri ya wilaya hiyo.
Uwanja huo uliojengwa kwa nguvu za wananchi miaka 42 iliyopita na kuacha kabisa kutumika pia katika michezo mbalimbali miaka 16 iliyopita unatarajia kutumia zaidi ya shilingi milioni 18.3 mara utakapokamilika kukarabatiwa. Akizungumza na kipindi hiki kwa niaba ya katibu wa uchumi na fedha wa wilaya ya Iramba, katibu wa uchumi na fedha wa kata ya Kiomboi ambaye pia ni fundi wa ujenzi na useremala, Deogratias Safi Mahalila amesema baada ya kufanya mahesabu amebaini kuwa zaidi ya shilingi milioni 15.2 zinahitajika kwa ajili ya ununuzi wa vifaa peke yake, huku zaidi ya shilingi milioni 3 zitagharamia mafundi, usafiri wa vifaa pamoja na gharama zingine za uwanja huo.
Lakini moja ya mradi ambao tunaoshughulikia sasa hivi ni mradi wa ujenzi, ukarabati wa uwanja wa mpira CCM ambao uko mpakani na eneo la Old, kata ya Old na kata ya Kiomboi, lakini uko upande wa Kiomboi. Tunataka kufanya hivyo kwa sababu ya kuingiza mapato kwenye chama. Sasa.
Naye katibu wa CCM wilaya ya Iramba ambaye pia ndiye msimamizi wa shughuli zote za chama wilayani, Matias Dagisha amesema ukarabati wa uwanja huo utakapokamilika, licha ya kuanzisha gulio la kila wiki mara moja, vilevile amewaomba wataalamu wa ardhi waende wakapime na kugawa vibanda vya biashara pembeni mwa uwanja huo vitakavyosaidia kuongeza pato na kuondokana na tabia ya chama kuwa ombaomba.
Tumeshaanza na pia tuna mpango wa kuweka gulio la kila wiki mara moja, na pia tumemwomba mkurugenzi, ametupatia mtaalamu wa ardhi kule pembeni mwa barabara tunazungusha vibanda vya biashara.
Kama Chama cha Mapinduzi kimeamua kufufua uwanja wa Lulumba, hata sisi tulikuwa tuna uhitaji kwa muda mrefu sana. Kama wameamua kuukarabati na kuhamishia michezo ifanyike kule, kwa sababu Iramba hatuna uwanja, lakini kwa sababu uwanja wa chama ule ni mzuri na wenyewe wameamua ufanyie ukarabati, kwa hiyo tunaunga mkono chama, na kilichelewa kuanzisha utaratibu huu, lakini kwa sababu wameliona hilo, si kama wadau wa michezo tunawapongeza sana.
Nikiripoti kutoka wilayani Iramba mkoani Singida, mwana mchezo wako Jumbe Ismail wa Channel 10.